Yes, that is true, together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation, na kama ndiyo mara yako ya kwanza, nikukumbushe usisahau kusubscribe na pia kuweka hiyo notification alarm. Okay, leo tutaenda kuangalia ni kitu gani kinasababisha uwe unatumia umeme mwingi ukiwa vifaa vyako unavyotumia majumbani havitumii umeme mwingi. Okay, nimekuwa nikipokea maswali mengi hasa kwa wateja, wamekuwa wakinipigia simu na wengine ku drop comment zao, wengine wakinicheki WhatsApp, fundi, inakuwaje nyumbani kwangu in case wanatumia taa pamoja na switch socket. Sasa mtu huyu analalamika kwamba matumizi yake ya umeme yanakuwa yanaenda haraka mno. Kitu cha kwanza ni wiring installation. Nikizungumzia wiring installation nikimaanisha kwamba uchakavu wa wiring yako, labda wiring yako ya nyumba umefanya ina muda gani. Unakuta kama kwa kisheria ya umeme kila baada ya miaka 5 unatakiwa ufanye installation ya nyumba yako nzima, nikimaanisha full wiring system. Sasa unakuta nyumba ina miaka 20 toka ilivyowekwa umeme, ina miaka 20, unakuta haijawahi kufanyiwa prepare yote ya installation ya umeme. Kwa hiyo ni lazima ipelekee kuwa na matumizi ya umeme, nikimaanisha ule uchakavu wa wiring installation katika nyumba yako. Lakini kitu kingine ambacho haukifahamu na ambacho kinasababisha wewe kutumia umeme mwingi kwa haraka ni vifaa ambavyo unatumia majumbani kwako. Labda tuashumu una AC, una cooker, una water heater. Baadhi ya hivyo vifaa ambavyo, vile vifaa vyote ambavyo unaona vinatumia umeme. Na utajuaje kama vifaa hivi, kifaa ambacho unatumia kinatumia umeme? Unaangalia watt. Kama kifaa kina watt kuanzia 1000, 2000, kuna mahesabu ambayo lazima uyafanye. Kitu kingine ambacho watu wengi hawazingatii sana na sidhani kama wanalifahamu hili, hakikisha chuma cha earth katika nyumba yako kiwepo. Kwa sababu gani? Kuna faida moja sana na muhimu sana kutumia earth rod hasa katika nyumba yako. Cha kwanza, faida ya kwanza ya kutumia hii earth rod, pindi tu kutakuwa na overload, nikimaanisha kuzidi kwa umeme kunapotokea radi, tunasema in case zile overload case kama radi, tunasema hiyo ni nishati nyingine ya umeme. Sasa inapotokea radi katika nyumba yako kukawa na earth rod, inaweza kukusababishia wewe kuondokana na lile tatizo la kuunguza unguza vitu. Sasa kukitokea kuvuja kwa umeme, ule umeme ambao unatumika tu in case hautumiki sehemu yoyote, ina maana ile earth leakage ambayo inatokea kwenye nyumba yako, ule umeme unakuwa hauna sehemu yoyote ya kwenda. Utapomuita fundi atakuja kurekebisha na kuangalia ni sehemu gani ya nyumba yako inakuwa inavuja umeme. Kuna zile earth leakage ambazo kuna kuvuja kwa umeme. Sasa umeme unapotea pasipo kutumiwa sehemu yoyote. Ndio maana unakuta unaweza kufanya kitu kimoja, jaribio moja, usitumie umeme kabisa, usiwashe taa, usitumie kitu chochote kile, labda kwa masaa labda 5. Katika masaa hayo 5, angalia last time ulikuwa na unit ngapi. Sasa katika unit ulizoziacha na unapokuja tena kuangalia katika masaa hayo 5, utakuta labda zimeondoka unit 3 au 4 katika unit 10. Jiulize zimeenda wapi? Ndio maana nikazungumzia earth leakage, kuvuja kwa umeme ndio inasababishia kwako kuwe na matumizi mengi ya umeme. So hayo ni baadhi tu, lakini ushauri ulio bora Unaweza kuwasiliana na fundi aliye karibu au ukawasiliana na Odessa Electrical Installation kuweza kufanyiwa wiring iliyo bora zaidi. Na kila baada ya miaka 5 hakikisha unamuita fundi aliyekufanyia wiring uweze tena kufanya repair ya wiring yako. So hii ni Odessa Electrical Installation. Kama bado haujasubscribe unaweza kusubscribe. Okay, tukutane kipindi kijacho.